Kwa majina ninaitwa Getruda Japhet Lengesela, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Mbeya Vijijini. Katika uchaguzi uliofanyika mwaka 2019, Chama cha Mapinduzi kilipita bila kupingwa. Hivyo kwa maelekezo ya mwenyekiti wetu Philemon Aikael Mbowe, ametuagiza viongozi wote kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa bila kujali vitisho, bila kujali hofu, bila kujali mtutu ya bunduki. Kwa tunahitaji wanachama wote na wasiokuwa wanachama kuhakikisha tunaingia kwenye swala la mchakato kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaondoe hofu ndugu zangu wana Mbeya Vijijini na wengine kiujumla kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa bila wasiwasi. Hali ya barabara ndani ya Mbeya Vijijini. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuelezea hali ya miundombinu ya barabara ndani ya jimbo la Mbeya Vijijini. Sio ya kuridhisha. Maeneo ya barabara, kwa mfano unatoka magereza unakwenda mpaka Isuto, barabara ile ni mbovu na ni mbaya kweli kweli. Wananchi wameona wajitokeze wenyewe kuanza kuchimba chimba, kwa sababu sasa tunakwenda kwenye kipindi cha msimu wa mvua. Kwa hiyo watu kupata shida namna ya kusafiri kuupandisha ule mlima inaleta changamoto kubwa. Lakini kuna barabara nyingine inayotoka Mbalizi kwenda Umalila ambao mpaka imeenda kusababisha ajali. Kwa na yenyewe ni barabara mbovu sana, kwa tunaiomba serikali iweze kuangalia kwa sababu wananchi wanapata maafa. Tunatamani tutengeneze mapema kuliko watu wanapata shida ndio tunaingia kutengeneza. Kwa hiyo tunaishauri serikali iangalie barabara hiyo. Lakini barabara nyingine ni kutoka Mbalizi kuingia Mkwajuni, hapa katikati kuna kata zangu ambao ni Mshewe na Mjele, wako naitafuta Ikuko. Kwa hiyo ni barabara ambayo hairidhishi. Hairidhishi kabisa, ni barabara ambayo ni mbovu, barabara ambayo hatuwezi hata kupishana, ni barabara mbovu sana. Kwa hiyo tunaitaka serikali ifanye marekebisho kwenye barabara hizo, hususan kipindi ambacho tunakiendea cha mvua. Ni msimu wa hatari sana, maporomoko, maji yanaingia huko, watu kupoteza uhai wao. Na ubovu wa barabara hizo ndo zimesababisha ajali kutokea hapa Mbalizi mpaka kuelekea Umalila, watu wamekufa sana, hususan kwenye jimbo langu la Mbeya Vijijini. Kwa nitoe pole kwa wafiwa wote, Mungu akawafariji sana, lakini kuna watu ambao wako mahospitali saizi, neema ya Mungu ikawafunike. Kwa nitoe pole kwa wananchi wote wa jimbo la Mbeya Vijijini. Poleni sana kwa maafa ambayo mmekutana nayo, Mungu akawe mfariji wenu kwa kipindi hiki kigumu. Kwa kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, niache Mungu tu akawafanyie wepesi kwenye familia zenu. Asante. Naitwa Getruda Japhet Lengesela, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndani ya jimbo la Mbeya Vijijini. Nikiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Mbeya Vijijini, nimejaribu kutengeneza mahusiano kati ya vyama vingine vya siasa, kuwa na mahusiano mazuri ndani ya jimbo letu la Mbeya Vijijini, kuhakikisha tunaweka sawa. Natamani mahusiano hayo yangeendelea bila kukoma, tusiwe na vita, kwani siasa sio uadui na siasa sio ugomvi. Natamani kushirikiana kwa umoja na kwa upendo, tushirikiane kama wanajimbo la Mbeya Vijijini. Kwa hivyo kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nimejitahidi sana kuunganisha vyama vyote kuhakikisha tunakuwa wamoja kwa kuishi kwa upendo na amani kati ya jimbo la Mbeya Vijijini. Angalizo, Chama cha Mapinduzi kipindi cha uchaguzi kinapofika huingiza siasa, chuki, visasi, mara nyingi hutumia vyombo vya dola kushinda uchaguzi. Hivyo nawaonya kwa kuwaambia kwamba polisi, usalama wa taifa na vyombo vingine vya dola msijiingize kwa mambo ya kisiasa. Mambo ya kisiasa muachie wanasiasa, kwani vyombo vya dola mara nyingi ndio wanaokuwa chanzo cha migogoro. Kukosekana kwa haki kwenye uchaguzi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali 14 mstari wa 24 linasema, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Hivyo ninaomba vyombo vya dola, tendeni haki kwa mgombea atakayeshinda uchaguzi kihalali atangazwe, ndipo amani itatawala katika jimbo la Mbeya Vijijini. Tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024 nilishiriki maandamano mimi kama mwenyekiti, nilishiriki maandamano Dar es Salaam, lakini maandamano hayo hayakufanikiwa kwa sababu zifuatazo. Jambo la kwanza, serikali ilitumia vyombo vyake vya dola vibaya, kwa kuwa mtu ambaye alitakiwa kuongoza maandamano alikuwa ni mwenyekiti wa taifa Philemon Aikael Mbowe, akashikiliwa na jeshi la polisi. Makamu mwenyekiti ambaye ni Tundu Lissu alishikiliwa na polisi akiwa nyumbani kwake.
Hivyo tukashindwa kuandamana, badala yake jeshi la polisi ndio likaingia mtaani kuandamana badala ya wananchi kuandamana. Kwa sisi tumejifunza vitu vikubwa sana kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuliandamana tarehe 23 kwa sababu ya kudai haki zetu za vijana wetu kupotea. Hatukuandamana kwa sababu zingine ambazo labda tunaweza tukapindua nchi, no. Tuliandamana kwa sababu ya kudai haki za vijana wetu ambao wanapotea bila mpangilio, wanakufa bila sababu, wengine kutekwa, wengine kumwagiwa tindikali, na ndio maana tuliingia barabarani tukiwa na mwenyekiti wetu, lakini badala yake mwenyekiti akakamatwa bila kufanya maandamano. Sisi kama wanawake ambao tumeshika nyadhifa mbalimbali za kiuongozi kwenye vyama vya upinzani kwenye majimbo mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania, hususani sisi wanawake wenzio tufanye, utusaidie sisi wanawake wenzio tufanye shughuli zetu za kisiasa kwa uhuru na sio kunyanyaswa na polisi. Tunatamani kuona wanawake wengi wanagombea nafasi na kushika nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wanawake wengi wanaogopa kugombea kwa sababu ya kuona changamoto ambazo wanapitia wanawake wenye nyadhifa mbalimbali za kiuongozi ndani ya mitaa yetu, ndani ya jamii zetu, ndani ya mikoa yetu, ndani ya taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, naomba Mungu akupe hekima na busara ya kutatua changamoto za wanawake wenzio katika taifa la Tanzania. Hivyo ninaomba wanachadema wote na wananchi wote na wanaharakati wote na wapenda mabadiliko wote walioko ndani ya jimbo la Mbeya Vijijini waonyeshe mshikamano na upendo na umoja, wakiamini umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Nawatakia maandalizi mema ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.